We mpuuzi nini? Ina maana umekuja kunitukana na kunifundisha sura yangu weje kwenye hii dunia, sio?
Acha!
Ukiona unathaminiwa ujue kuna mtu wa kukukingia kifua, ila wale ambao hatuna sauti tunajuta kuja duniani. Mateso nayo pitia ni bora nisingekuwepo duniani. Thamani yangu iko wapi? Naona sisaminiki.
Unataka azungumzie ukweli gani ambao unautaka wewe? Au unataka akufundishe kitu gani hicho? Eh? Mbona unataka kuugeuza ukweli uonekane uongo? Au unataka akutusi ionekane mtoto hana adabu?
Ina maana nisiadhibu watoto akikosea?
Swala la kuadhibu watoto liko pale pale, lakini sio kumpiga na fimbo kama hilo. Ina maana unataka kuua? Eh? Yaani unampiga mtoto kama mwizi.
Haya ni mambo ya kifamilia, wewe hayakuhusu.
Ni sawa, hata kama hayanihusu na ni mambo ya familia. Huyu ni mtoto wako, lakini ukimuua ni mtoto wa serikali. Ulitambue hilo.
Mama, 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 dunia inanitenga. Mama, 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 ni bora ungenichukua.
Kingu, baba yako yupo?
Hapana, ametoka.
Okay. Mwenyewe mdogo wako ingia nao ndani. Na baba yako akija, mwambie na mazungumzo naye. Bye.
Sasa usikashaniachia msaada sasa kwa mama mdogo. Mdogo si ataniua sasa.
Nyuma ya pazia ni nani atanisaidia?
Hili jambo mbona nataka kunichanganya akili. Ila sawa, kwa kuwa sasa hivi nishamsafirisha mke wangu, nitalifanyia uchunguzi na nitajua kwamba ni nini mwanangu alikuwa anakimaanisha.
Nyuma ya pazia ni nani atayaona?
Hanifa,
Pazia ni nani atanisema? Nyuma ya pazia ni nani atanisaidia?
Una shida gani? Au kuna kitu ulichokisahau kwenye maisha yangu?
Hanifa, mimi ninachokielewa ni kwamba mtoto akiwa kwao huwa anachukua tabia na malezi anayolelewa na wazazi wake, na anapokuwa akaolewa huwa anachukua mafunzo zaidi kwa mumewe. Sasa katika kumbukumbu zangu mimi navijua hatujakulea katika tabia hiyo. Au unaweza kuniambia kwamba labda mumeo ndio kukufunza tabia za namna hiyo? Hilo pia sidhani. Sasa hebu niambie, tabia ya kutusi watu wazima unaitolea wapi? Na vile vile nikuulize swali lingine. Kwa nini unapotaka kuangalia huangalii kwamba naongea nini, naongelea wapi na naongea na nani? Wewe ni kujiongelea tu, si ndio?
We mzee, mateso unajua wewe?
Au ndo nataka nikutukane kabisa? Nisikilize mzee, nikwambie. Mimi na wewe undugu ulikata baada ya mamangu kufariki. Na sio mimi nilitaka undugu ufe, bali ni wewe. Si unanielewa? Aya, kama undugu uliukata, watoto wa mdogo wako unawatafuta ili iweje?
Hanifa, Hanifa, hebu mambo usiyapeleke kwa kasi ambayo unaipeleka, unasikiza? Ni kitu cha kukaa mimi na wewe, au niseme na sisi kwa ujumla, eh? Tujadili, tuelekezane. Pale alipokosea yule akumbushwe, alipopinda anyoshwe, na sio kuleteana maneno ya kejeli kejeli namna hiyo. Unasikia? Sikiza, maneno ya kuambiwa ndivyo alivyo. Unaweza ukaambiwa hili, lakini yule anayekwambia hakwambii na la utetezi, anakwambia kama ni bali ende likakuchome huko unakokwenda. Nasikia hii? Usiwe kama chupa ya soda ambayo inaondoka nyumbani tupu, ikifika dukani inaachwa pale, anachukuliwa mwenzie ambaye ana kitu ndani. Hao nakupa maneno hao, wanaharibu kwako, wanatengeneza kwao. La maana tu nikwambie, hebu tafuta muda tukae tuyazungumze yaishe.
Ama kweli mlandizi husahau alitupa wapi maganda, lakini muokota maganda hukumbuka aliyaokota wapi. We mjomba, huo muda unautaka wa mimi na yeye kukaa unaupata wapi? Kwa kifupi tu, huo muda sina. Nadhani tumeelewana.
Hapa inatakiwa nitafute muda tukae tuongee na nimwombe msamaha, maana anayoongea kwa upande mmoja anaweza kuwa ni ya kweli.
Yaani mitoto mingine bwana kama inalaana. Nitakuja nipige mtoto la mtu mpaka niliue. Mama akirudi hapa akute mizoga yake. Yaani mpaka nachoka yani.
Chichi, mbona yule mtoto ana kosa kubwa hilo la kumfanya mpaka ukampiga kiasi kile?
Na wewe umekuja kunitembelea au umekuja kuchunguza vilivyomo humu ndani?
Hata kama Chichi, wewe hujazaa, laiti kama ungezaa ungeujua uchungu wa mtoto na sio kumpiga na kumbomoa mtoto wa watu kama vile.
Nancy, kama hilo ndio lilokuleta, naomba utoke kwangu.
Usinitishe wewe. Saa mimi natoka. Yaani wewe kukaa kwenye hichi kijumba unajikuta kama Malkia Elizabeth eh? Sasa nakwambiaje? Usije tena kwangu kuniomba msaada wa aina yoyote. Hata siku moja nisije nikaona ngoko zako pale. Sijui umenielewa wewe?
Ngongo ngongo ngongo. Lione vile. Kali ngunda.
Hivi huyu ni ndugu yake na mke wangu au ni rafiki yake tu? Mbona roho ya kikafiri hivi? Yaani mtu anampiga mtoto kama vile yani ameiba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam shehe wangu. Kheri.
Vipi shekhe, mbona kama haupo sawa na kama huna mwelekeo hivi shehe wangu? Nini shida shehe wangu?
Shehe wangu. Mimi niko sawa na sina shida yoyote. Lakini nilikuwa nataka nije nyumbani kwako, lakini nakuona wewe ni mguu wa kutoka.
Ni kweli shekhe, lakini nimepata dharura kidogo, naelekea kwa baba Samiru hapo kidogo, naenda kufanya dua inshallah. Sasa ni vizuri zaidi tumekutana na shehe wangu hapa, tukashirikiana jambo la kheri kama hili inshallah.
Shehe wangu, nashukuru sana. Hilo ni jambo la kheri. Lakini mimi ningependa wewe uende. Kwa sababu mimi nilikuwa nataka nielekee nyumbani mara moja. Afu nadhani tutawasiliana.
Basi hamna tatizo shehe wangu, tupo pamoja, tutawasiliana, mambo mengine yataendelea inshallah.
Inshallah.
Kaka, mama anapiga hadi nimechoka.
Bailu, we ni lazima uumie. Yaani afadhali hata mimi ambaye nimeshazoea hivi vitu. Yaani kwangu ni kama mwendelezo na sio ujio. Ila kwako wewe ambao ndo ujio. Pole yako.
Huyu sijui ndugu yake na mama, maana anapiga huyu.
Ndio ukoo wa mama yako sasa. Yaani ukisikia ndugu wa mama ndio huyu. Maana huyu amejua kulisi. Tena vya kulisi vinazidi. Yaani tutanyooka. Maana sio anavyogongesha. Aha. Mpaka hadi tuseme.
Kaka, hebu tutaona sisi.
Hebu tutaona sisi bado hujasema. Yaani mpaka hadi useme.
Baba, mbona hata umerudi?
Mbona unasema hivyo? Usiniambie mara hii umeshamkumbuka mama yako.
Yaani ameondoka siku moja imekuwa kama mwaka.
Msijali wanangu, mtakaa na mama yenu mdogo mpaka hapo mama yenu atakaporudi. Kakako yuko wapi?
Ba mdogo? Ba mdogo au ni Pilato?
Pilato? Una maana gani kusema hivyo? Au umemwona akimsulubu nani?
Ila baba bwana, stori zenu masuala ya kusulubiana tena. Du. Ila baba, Shemkiumbani alikuja hapa na akataka mazungumzo na wewe.
Sawa, ngoja nikaongee naye kwa sababu huyo ndiye nilikuwa nina shida naye sana na nilikuwa na hamu ya kuongea naye. Nilikuwa na hamu ya kumuona zaidi yani. Alafu na wewe Bailo, nikitoka huko nitakuja nawe uniambie kwamba nini maana ya Pilato. Biblia umeisomea wapi?
Wewe Bailo wewe. Wewe unajifanya wewe roporopo sana. Ipo siku utauponza. Usi unajifanya kama mdomo chako kana kuwasha ni uweze kukaa na maneno utulie. Mamdogo acheke na kima. Ehe. Mimi nakwambia ipo siku utakuja kuumia wewe.
Kaka, kusema ukweli siwezi kupoza.
Ndio najidanganya hivyo. Sawa, ngoja tuone.
Mume wangu, ni muda sasa sijakufanyia masaji. Nadhani kwa hii kidogo itakusaidia.
Ni kweli mke wangu, ila nachokipenda kwa kweli, unajua kutimiza wajibu wa mwanamke. Yaani unajua sasa hivi unataka ufanye nini na kwa wakati gani. Nakupenda sana mke wangu.
Nafurahi sana mume wangu kwa sababu kila siku nazalisha maneno mapya ya kuniambia. Kwa kwenye hilo najivunia sana.
Alafu mke wangu, mimi nilikuwa napenda nikwambie kuhusiana na yule dada ambaye umesimama naye pale. Hivi yule ni ndugu yako au rafiki yako?
Yule ni rafiki yangu, lakini dada yake kaolewa na mzee Shah.
Kama ni rafiki yako kweli, mbona ana tabia mbovu hivyo? Ila tuachane nayo, ama sio tutazungumzia tu. Naomba kanichukulie simu yangu mle ndani. Maana hapa nimeganda na simu yako tu, nataka simu yangu inaita huko.
Hapo kwenye kuficha siri sasa. Kwa hiyo muone ukiniambia nitafaidi sana au? Ah, nenda kukuchukulia.
Ah, ah, ah. Ukiona unasaminiwa ujue kuna mtu wa kukukingi.
Karibu. Ah, mjomba. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh mjomba.
Mjomba, shikamoo.
Marhaba mjomba, za huku?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani umepata taarifa zangu.
Taarifa nilizipata na ndio nikaamua kwamba nije nikuone. Lakini sijui labda nitakuwa nimesafiria tiketi yako, kwa sababu baada ya kupata taarifa zako nikaamua kuja kukuona. Lakini pia kabla ya hapo naomba kwanza nisisikilize la kwako liloniitia, bali nitangulize la kwangu kwanza. Hata pa kuanzia sijui nianzie wapi, lakini popote pale naamini utanielewa. Ninaweza nikasema kwamba hii ni mara yangu ya kwanza tangu mwanze kuishi na huyo mpwa wangu, naweza nikasema mwanangu. Lakini kwa upande mmoja sijui niliite lalamiko au niite habari au niliite swali. Nikuulize tu kitu kimoja, kwa sababu huyu binti tumemlea tangu utotoni mwake mpaka kuwa mtu mzima, mpaka unakuja unamuoa. Maadili tuliyomlea nayo yalikuwa ni mazuri sana sana sana. Kwa kweli alikuwa na kila aina ya sifa nzuri.
Kwa hilo mjomba, mimi siwezi kumnyima sifa zake. Ni mtu ambaye amenyooka, tena kanyooka vizuri, kama maadili anayo, kama heshima anayo. Kwa hilo nawapa pongezi wazazi wangu kwa hilo nawapa pongezi kwa kumlea vizuri, maana kukutana na msichana wa design hiyo ni wachache sana.
Asante sana kwa hilo, lakini nina imani kwamba iliyotoka ikiwa mbivu imeshakuwa uozo sasa hivi, kwa sababu maadili tuliyomlea nayo na mpaka tunakukabidhi yalikuwa ni mazuri, na naamini kwamba huenda huko kwako yanaendelea kuwa mazuri, lakini kwenye kurudi kwangu si mazuri.
Mtindo ambao tunaishi yani una maana gani? Maana si tunavyoishi tunaishi vizuri tu, alafu ni mke wangu yule.
Narudia tena, yalikuwa ni mazuri enzi akiwa kwangu na yakaenda kuwa mazuri akiwa kwako, lakini kwa sasa hivi akirudi kwangu si mazuri tena.
Mjomba, maneno yako bado yananitatiza kichwa changu. Yaani mjomba, funguka nikuelewe. Bado sijakuelewa vizuri. Na una maana gani ya kusema kwamba yani hana maadili mazuri? Kuna kitu gani ambacho wewe umekiona labda mimi sijakiona?
Mjomba, hivi kusema kweli kabisa, kweli ya lillahi na kweli ya binadamu wote walioumbwa, mjomba, ndiye tunakutana mimi aanze kuni
Nalia, nalia.
Endelea. Mbona nyamaza? Hivi wewe mzee unanitafuta nini mimi? Eh? Kwa hiyo umeona kule njiani kuzungumza haitoshi, umeona sasa uje uzungumzie nyumbani kwangu, si ndio? Ndio nitakuelewa sana eh? Nisikilize mzee nikwambie. Sina muda wa kuongea na wewe. Naomba uondoke kwangu. Sasa hivi.
Ukiona unathaminiwa ujue kuna mtu wa kukukingia kifua, ila wale